الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجهم واقتفى أثرهم إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salam kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunahusiana kumcha Allah tabaraka wa taala, fa innahu qad faza almuttaqun. Darsa ya leo siku ya Jumanne, kama ilivyo barnamij, tunakuwa na darsa ya aqida tukiwa na al-akhi al-shaqiq Abu Abd al-Qadir al-Munawi al-Shafi'i, wafaqahu Allah tabaraka wa taala lima fihi ridahu, lakini amedharurika katika siku hii ya leo, na ndio maana taarifa ikatolewa mapema. Ana mgonjwa, kuna ndugu yetu amepata ajali. Nasallallahu tabaraka wa taala an yuafiyahu, tumuomba Allah tabaraka wa taala ampe afya ndugu yetu huyu aliyepata ajali, na awaponyeshe Allah tabaraka wa taala wagonjwa wengine wa Kiislamu. Idhan majlisi hii ya leo tutasoma kitabu al-fiqh ambayo ni badala ya majlisi ya kesho. Kesho Jumatano biidhnillah, ambayo ndio itakuwa siku yetu, tutasoma kitabu tafsir, tutasoma tafsiri al-Qur'ani peke yake insha Allah. Na mlango uliopita tulisoma babu ma yujibu al-ghusla wa sifatahu, walillahi alhamdu wal minna, tukawa tumetoa maelezo yanayotaalaki na mlango huu bila ikhtisar, mambo ambayo yanawajibisha kuoga na yale yanayofungamana nayo. Na Imam rahimahullah katika huu mlango alielezea al-aghsalu alwajiba, majosho ambayo ni ya wajibu, na hakugusia al-aghsala almustahabba, hakugusia majosho ambayo ni ya sunna. Fa al-aghsalu almustahabba, majosho ya sunna, yani kuoga ambako ni sunna, ukiachana na aina hizo alizozitaja imamu za wajibu. Wanasema ahlul ilmi al-aghsalu almustahabba, majosho ya sunna, minha, katika hayo ghuslu aljum'ati, moja ni kuoga kwa siku ya Ijumaa. Ghuslu aljumaa min al-aghsali almustahabba, kuoga kwa Ijumaa ni katika majosho ya sunna, na imamu hajaelezea kwa sababu yalikuwa anazungumzia mujibatul ghusl, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha jaa ahadukum aljum'ata, idha jaa ahadukum aljum'ata falyaghtasil, mmoja wenu atakapokusudia kuswali sala ya Ijumaa, falyaghtasil, basi aoge. Kwa maana kuoga siku ya Ijumaa ni sunna. Kadhalika wa ghuslu al-ihrami, kuoga kwa ihram, ghuslu al-ihrami lilhaji au al-umra. Pia katika majosho ya sunna ni ghuslu al-ihrami, ni kuoga kwa ajili ya kuhirimia haji au umra. Wa ghuslu al-ihrami lilhaji au umra, na kuoga kwa kuhirimia haji au umra. Kwa inapendeza kwa mtu ambaye anataka kuhirimia haji au umra, inapendeza kwake kwanza aoge, kama faala dhalika sallallahu alayhi wasallam, kama alivyofanya hivyo Mtume alayhi salam wakati alipotaka kuhirimia akaoga kwanza, kisha akavaa ihramu zake ndio akahirimia. Kadhalika katika majosho ya sunna, alghuslu liman afaqa min alighmai, ni kuoga kwa mtu ambaye amezindukana kutoka katika hali ya kuzimia kwa kifafa. Mtu anapokuwa ametoka katika hali ya ighma, anapokuwa amezimia kwa kifafa, pindi anapozinduka, yustahabu lahu an yaghtasila, inapendeza kwa mtu huyo aoge. Mtu anapokuwa amekumbwa na kifafa kaanguka chini akazimia akakaa hata kama ni muda kidogo, inapendeza aende akaoge kisha atie udhu. Kama takuwa ni muda wa swala aswali. Kadhalika katika uogaji wa sunna, wa ghuslu al-eidaini, na kuoga kwa ajili ya idi mbili, yani kuoga kwa sababu ya Eidul Fitri au Eidul Adha. Haya ni katika majosho ya mustahabba, ni katika uogaji ambao ni wa sunna. Kadhalika wa ghuslu lidukhuli Makkata, pia katika majosho ya sunna ni mtu kuoga pindi tu anapoingia Makka. Wa ghuslu lidukhuli Makkata, na kuoga pindi mtu anapoingia Makka. Kwa maana mtu akiingia Makka inapendeza ukifika katika ule mji wa Makka unaoga. Haya ni katika al-aghsal al-mustahabba. Hizi ni katika aina za uogaji wa sunna ambayo inapendeza uogaji huo. Tayib, hii ni sehemu ya darasa iliyopita ambayo nilipendelea kuielezea ili pia tuweze kufahamu kwamba kuna, ukiachilia mbali ya majosho ambayo ni ya wajib, pia kuna al-aghsal al-mustahabba, lakini pia kuna uogaji ambao ni mubah. Kuna uogaji ambao ni mubah, yani kama vile mtu kuoga wakati anajihisi joto, mtu anahisi joto, harara, jasho imemzidia, akaona ajimwagie, hadha mubah. Uogaji huu ni mubah, hauingii katika sunna wala hauingii katika wajibu. Mtu anahisi joto akaenda bafuni kajimwagia, hadha mubah.
Naam. Ama majlisi ya leo ni babu tayammumi. Majlisi ya leo ni mlango ambao unaelezea tayammum, kutayammam. At-tayammum fi lugha alqasdu. Tayammum katika lugha ni kukusudia. Unaposema tayammama ay qasada, tayammama fulanu fulanan ay qasadahu, kwamba fulani amemkusudia fulani. Wa shar'an, na maana ya tayammum kisheria wanasema huwa taharatun bis-sa'idi at-tayyibi, huwa taharatu bis-sa'idi at-tayyibi, ni kujitaharisha kwa mchanga uliokuwa msafi. Kutayammam katika sheria huwa taharatun bis-sa'idi at-tayyibi, ni kujitaharisha kwa mchanga uliokuwa msafi. Na as-sa'id inatumika kwa maana ya mchanga, na as-sa'id inatumika kwa maana kullu ma ala wajhi al-ardi min at-turabi wa ghairihi. Sa'id inatumika mchanga, lakini pia na kila kilichoko katika mgongo wa ardhi kinaingia katika maana ya sa'id, sawa sawa ni mchanga au kitu kingine, maadam ni chenye kufungamana na kutaalaki na ardhi. Kwa tayammum kisheria taharatun bisaidi tayyib bimashi alwajhi walyadaini biniyatin, bimashi alwajhi, kwa kupangusa uso, walyadaini, na mikono miwili, biniyatin, kwa nia, biniyatin, kwa nia. Na inapotamkwa alyadain inakusudiwa alkaffain, viganja viwili, inakusudiwa alkaffain, viganja viwili vya mikono. Hii ni maana ya tayammum lughatan wa shar'an. Anasema Imam rahimahullahu ta'ala, wa huwa an-naw'u athani min at-taharati, na tayammum ndio aina ya pili ya kujitaharisha. Wa huwa an-naw'u athani min at-tahara, tayammum, wa huwa ay at-tayammum an-naw'u athani min at-tahara, ni aina ya pili ya kujitaharisha. Fa an-naw'u al-awwal, aina ya kwanza huwa ish? At-taharatu bil-ma', kujitaharisha kwa maji. Wa hadha huwa al-asl, wa hadha huwa al-aslu, na kujitaharisha kwa maji ndio asili, na maelezo yake yamepita katika babu al-wudhu'i wa babu al-ghusli, walillahi alhamdu wal minna. Ama aina ya pili ya kujitaharisha ni kujitaharisha kwa kutayammam, wa huwa badalun anil ma'i. Sheikh anasema na tayammum, wa huwa ay at-tayammum badalun anil ma'i, tayammum ni badala ya maji. Kutayammam kunachukua nafasi ya maji. Hapa Sheikh rahimahullah yubayinu hukma at-tayammum, anabainisha hukumu ya kutayammam kwamba at-tayammum badalun anil ma'i, kwamba tayammum ni badala ya maji, kwa maana at-tayammum laysa aslan, kutayammum sio asili, bali ni badali, ni badali ya maji, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, falam tajidu ma'an, ikawa hamjapata maji.
Fatayammamu sa'idan tayyiban, kama alivyosema Allah tabarak wa taala katika surati Al-Maida, na aya ipo chini hapa, fatayammamu sa'idan tayyiban. Kwa ikajulisha aya hii kwamba tayammum inakuja badala ya maji. Panapokosekana maji, fatayammamu ish at-turab, inatakiwa watu kutayammam kwa mchanga. Walbadalu lahu hukmu almubdalu minhu, ha? Na badal inachukua hukumu ya almubdal, fayu'ta hukma alma'i fi jami'i ahwalihi. Kwa tayammum inachukua hukumu ya maji katika hali zake zote. Fahuwa rafi'un lilhadathi, tayammum inaondosha nini? Hadathi, kama yanavyoondosha maji, kama yanavyoondosha maji. Ala alkhilaf, pamoja na kwamba kuna khilafu kwa wanachuoni wengine wanasema at-tayammum mubihun, kwamba tayammum ni mubih la rafi'a, kwamba tayammum inahalalisha kufanya ibada na la rafi'a, haiondoshi hadath. Lakin as-sahih anna at-tayammuma rafi'un lilhadathi, sahihi ni kwamba tayammum inaondoa hadathi kama yanavyoondoa maji hadathi, yani yarfa'u alhadath hukman, inaondosha hadathi kihukmu. Naam. Idhan Sheikh asema wa huwa badalun anil ma'i, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, as-sa'idu at-tayyib, as-sa'idu at-tayyib, mchanga uliokuwa msafi, tahurul muslimi, ni tahara kwa Muislamu, kwa maana ni wenye kumtaharisha Muislamu kwa kutayammam. Wa in lam yajid almaa 10 sinina, hata kama hatopata maji kwa muda wa miaka 10, hata kama hajapata maji kwa muda wa miaka 10, Muislamu anaruhusiwa kuendelea kutayammam. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ameitoa Imamu Abu Dauda na Imamu Tirmidhi wa sahahahu al-Albani. Sheikh anasema wa huwa badalun anil ma'i idha ta'adhara isti'maluhu, idha ta'adhara isti'malu al-ma'i, pindi itakaposhindikana kuyatumia maji. Wa huwa badalun anil ma'i, tayammum ni badala ya maji. Idha ta'adhara isti'malu al-ma'i, pindi itakaposhindikana kuyatumia maji. Li'a'dha'i taharati, kuvisafisha viungo vya kutaharishwa, yani viungo vya udhu. Itakaposhindikana kuyatumia maji, li'a'dha'i taharati, kuviosha viungo vya udhu, au baadhiha, au baadhi yake. Itakaposhindikana kuyatumia hayo maji, liadamihi, imma kwa kukosekana kwake maji, liadamihi, kwa kukosekana maji. Anasema hapa chini namba 1, liadamihi ay liadami almai wa faqdihi, kwa kule kukosekana maji. Ama ma'wujudihi fala yajuzu tayammumu, ama maji yakiwepo, anasema muhaqqiq, haifai kufanyaje? Kutayammam. Hadha huwa kwamba maji yakiwepo haifai kutayammam, isipokuwa mtu anapokuwa amehama sehemu ya pili, kwamba mtu maji yapo lakini hawezi kuyatumia. Sawa, hii ni hali ya pili. Kwa hiyo ikishindikana kuyatumia maji, imma liadamihi, kwa kukosekana kwake maji, hii ni sababu ya kwanza. Au khawfi dararin biistimalihi, hali ya pili ya kushindikana kuyatumia maji, au khawfi dharari, au mtu anapohofia madhara, anapohofia kudhurika, biistimalihi, kwa kuyatumia maji. Kalmaridhi, Kama vile mgonjwa alladhi yakhafu ziyadata maradhihi, mgonjwa ambaye anahofia kuzidi maradhi. Sawa. Mtu anahofia akitia udhu au akioga yatadharar, maradhi yake yatazidi, au yuhliku nafsahu, anaweza akafa, basi huyu anatakiwa tayammum ma wujudi alma, pamoja na kwamba maji yapo, lakinahu la yastati'u istimalahu, hawezi kuyatumia. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la darara wala dhirara. Lakini pia Allah tabaraka wa taala anasema fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah tabaraka wa taala kwa kadiri ya uwezo wenu wa mwisho. Idhan mtu anapokuwa amehofia madhara, kudhurika mwili wake kwa sababu ya kuyatumia maji, imma bishiddati buruda, imma kwa baridi kali au kwa maradhi alionayo. Wakati mwingine kuna baadhi ya maeneo yanakuwa na baridi kali, na kuna baadhi ya miji na baridi kali hasa, kama miji ya Waarabu na baridi kali sana. Yani baridi ikifika kipindi cha baridi inakuwa ni baridi kweli kweli, bimaana alkalima. Yani sisi hatujui kuishi katika baridi. Sawa, sisi hapa Dar es Salaam ukisikia kuna baadhi ya vipindi kama kuna baridi, lakini kwa aliyeishi nchi za baridi au sehemu za baridi anahisi kwamba hapa hakuna baridi. Na ikifika kipindi cha joto ni joto bimaana alkalima. Yani wewe uliozoea baridi huwezi kuishi, inabidi uondoke kipindi hicho, wa hakadha. Kwa hiyo ikifika kipindi cha baridi kali, maeneo hayo watu wanatia udhu maji ya moto yanachemshwa, kama Saudi Arabia kuna baadhi ya vipindi vikifika baridi kali, yani maji yenyewe yalivyosetiwa, yani inakuwa ni maji ya moto, yanakuja maji ya moto aslan. Sawa, yani inakuja ni maji ya moto, yani watu, yani ya baridi huwezi kuyashika, huwezi kutia udhu wala huwezi kuoga. Tumeelewana hivyo? Sasa ikifika mtu katika hali kama hii, baridi kali, walaysa ma'ahu ma yaskhanu bihi alma, akawa hana vyombo ambavyo anaweza katumia kuchemsha maji, huyu anatakiwa afanyeje? Atayammam. Lakini kama anaweza kuyachemsha maji, basi achemshe kisha aoge au atie udhu. Tayeb. Idha ta'adhara istimalu al-ma'i li'a'dha'i at-taharati aw ba'dha li'adamihi aw khawfi dararin biistimalihi fayaqumu at-turabu maqama al-ma'i. Sheikh anasema mchanga utachukua nafasi ya maji. Fayaqumu at-turabu maqama al-ma'i, kwa hivyo mchanga utakaa nafasi ya maji, utachukua nafasi ya maji itakapokuwa mtu ameshindwa kuyatumia maji, imma kwa kukosekana kwake au maji yapo lakini anahofia kuyatumia kwa sababu ya maradhi au kwa sababu ya baridi kali, anahofia kujiingiza katika madhara, au maji alionayo ni machache, anahofia akitia udhu au akioga hayatomtosheleza, au akioga au akitia udhu atakosa maji ya kunywa na yeye ana kiu, basi inatakiwa anywe kisha atayammam. Fayaqumu turabu maqama almai bi an yanwiya. Sheikh anaeleza namna ya kutayammam. Bi an yanwiya, inatakiwa mtu anuie raf'a ma alayhi min alahdathi, inatakiwa mtu anuie, kwa maana akusudie katika moyo wake raf'a ma alayhi min alahdathi, kuondosha kile alichonacho katika hadathi. Ma alayhi, kile kilichomkuta katika hadathi, imma ni hadathi kubwa au hadathi ndogo. An yanwiya Raf'a. Fa ashara ash-shaykh rahimahullah, kwa Sheikh ameashiria katika maneno yake haya kwamba at-tayammumu rafi'un, kwamba tayammum ni yenye kuondoa nini? Hadathi, na sio tu mubihun. Na Sheikh anasema fayaqumu turabu maqama almai, mchanga utachukua nafasi ya maji. Hapa nakusudia aturabu kwa maana alladhi alayhi, alladhi lahu ghubaru, aturabu alladhi lahu ghubaru, mchanga ambao unakuwa na vumbi vumbi. Wakadhalika Sheikh ametaja turab, lakini pia kullu ma ala wajhi al-ard, kila ambacho kiko juu ya mgongo wa ardhi. Wa in lam yakun turaban, hata kama hakitakuwa ni mchanga, kalhajari, kama vile jiwe, wa nahwihi, na mfano wake. Fayajuzu at-tayammum, inafaa kutayammam juu yake, inajuzu kutayammam juu ya kitu hicho, sawa sawa ni jiwe au kuta, vichuguu na mfano wake. Kwa si lazima mchanga, isipokuwa kutayammam kwa mchanga ni bora zaidi. Kutayammam kwa mchanga ni bora zaidi, na hii ndio madhhab kwamba tayammum ni lazima iwe kwa mchanga wenye vumbi, yani ambao una vumbi vumbi. Lakini pia inafaa kutayammam kwa kitu chochote kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, fatayammamu sa'idan tayyiban. Na as-sa'idu kullu ma ala wajhi al-ard. Saidi katika lugha ya Kiarabu ni kila ambacho kiko juu ya mgongo wa ardhi. Waqad tayammama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bilhait, na imethibiti hadithi kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alitayammam ukutani. Tayammama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bilhaiti, imethibiti Mtume alayhi salam alitayammam ukutani kama ilivyothibiti katika sahihaini katika hadithi ya Abi al-Juhaimi al-Ansari radhiyallahu ta'ala anhu. Tayib, bi an yanwi raf'a ma alayhi min al-ahdathi, mtu anuie kuondosha kile kilichompata katika hadathi. Na kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, innamal a'malu binniyati min al-ahdathi la min al-anjasi. Na hapa Sheikh anaashiria kwamba tayammum inakuwa kuondosha nini? Hadathi, na sio kutayammum kuondosha najis. Lam yathbut, haijathibiti kutayammum kwa ajili ya kuondosha nini? Najis. Wa innama at-tayammum, nusus zilizothibiti katika tayammum zinaelezea rafu ish alhadath, kuondoa hadathi, sawa sawa ni hadathi kubwa una janaba au hadathi ndogo. Ama khabaith la. Thumma yaqula, kisha baada ya kunuia aseme bismillah. Kisha baada ya kunuia moyoni aseme bismillah, kwa jina la Allah. Na kutayammam kama tulivyosema ni mtu kukusudia moyoni, so kutamka nia yake iliyoko moyoni, nawaitu an atayammama, la, kama wanavyosema baadhi ya wanachuoni wa kifiqhi, nawaitu an atayammama istibahatan lissalati. Hii ni taklif ma la yutaq, ni taklif ma la yutaq, au taklif au ilzam ma la yalzam, au ilzam ma la yalzam, kulazimisha kitu ambacho sio lazima. Nia inatosha moyoni, na hii ndio, na hapa ndio mahali pake, mahalluha alqalbu watalaffudhu biha bid'a. Thumma yadriba at-turaba, Namba tatu, Sheikh anasema kisha apige mchanga. Thumma yadriba at-turaba, kisha apige mchanga biyadaihi, kwa mikono yake miwili, ay bikaffaihi, marratan wahidatan, mara moja. Thumma yadriba, kisha apige. Na Sheikh amesema apige kwa maana apige hivi, sawa, kupiga hivi ala wajhi al-ard, imma ala at-turabi au ala wajhi al-ard au ala al-hajar au ala al-ha'it, unapiga hivi. Huku ndio kupiga, sawa. Kama ni mchanga unapiga, hadha darb. Lakin walau wadaa yadayhi ala turabin, lao mtu akaweka mikono yake juu ya mchanga bila kufanyaje, bila kupiga, jaza wa ajzaahu, inafaa na inamtosheleza na anahesabika ametayammam. Si lazima kufanyaje, kupiga. Hata ukiweka mikono yako juu ya mchanga kisha ukaendelea na utaratibu wa kutayammam kama anavyotuelekeza hapa Sheikh rahimahullah. Thumma yadribu turaba biyadayhi marratan wahida, kisha apige mchanga kwa mikono yake miwili mara moja. Apige kwa mikono yake miwili mara moja. Yamsaha bihima, na apanguse kwa mikono yake hiyo miwili, jamia wajhihi, uso wake wote, wa jamia kaffaihi, na viganja vyake vyote. Kwa hiyo baada ya kupiga mikono yako kwenye mchanga au juu ya ardhi, marratan wahida, mara moja, tamsah bihima, unapaka au unapangusa kwa hii mikono yako uliyopiga kwenye mchanga, wajihaka au jamia wajhika, uso wako wote unapiga hivi, tayari unafuta hivi, jamia wajhi, uso wote, kwa maana min manabiti sha'ri ras, kuanzia mauteo kwenye mauteo ya nywele, sawa, unashuka mpaka ila dhaqni, mpaka kidevuni, sawa, unapiga kisha unafuta. Wa jamia kaffaihi, na viganja vyake vyote, jamia kaffaihi. Fa in daraba marratayn fala ba'sa. Sheikh anasema na ikiwa atapiga mara mbili hakuna shida. Fa in daraba marratayn fala ba'sa, akipiga mara mbili hakuna shida kufanya hivyo. Tumeona sura ya tayammum. Unapiga juu ya mchanga mara moja au juu ya kitu chochote ambacho unakusudia kutayammum juu yake, utapiga hivi kisha unafuta uso wako, kisha mkono wa kulia, kisha mkono wa kushoto. Sawa? Tayammum sahal jiddan. Unapiga, unafuta uso, khalas. Tumeelewana? Tayeb. Na imekuja hadithi katika hilo, hadithi ya Ammar ibn Yasir radhiyallahu ta'ala anhu, ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa amemwagiza yani hadithi ni ndefu, lakini mahallu shahid, alipatwa na janaba huyu sahaba, alipatwa na janaba. Sasa akawa hajui atajitoharishaje baada ya kukosa maji. Akajua, alikuwa hajui namna ya kutayammam kwa janaba. Yani mtu kiwa na janaba unatayammam vipi? Umezoea kutayammam ni kwa ajili ya hadathi ndogo, ndio tayammamu hii ambayo tumeonesha. Sasa akawa anafikiria amepatwa na janaba, atatayammam vipi na maji hana? Ikabidi ajibiringishe kwenye mchanga, akajizungusha kwenye mchanga, akajigaragaza kwenye mchanga ili kuhakikisha mwili wote umefanyaje, umepata mchanga.
Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam alipojua hivi, faqala lahu, akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, innama kana yakfika hakadha, ilikuwa inakutosha wewe ufanye hivi. Mtume alayhi salam akamwelekeza kwamba ilikuwa inakutosha ufanye hivi, hukuwa na haja ya kujigaragaza kwenye vumbi, hukuwa na haja ya kujigaragaza kwenye mchanga eti tu kwa vile una janaba, la, bali ilikuwa inakutosha wewe ufanye hivi. Fadaraba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bikaffaihi al-ardh, Mtume alayhi salam akawa amepiga kumuonesha huyu sahaba, ameipiga ardhi kwa mikono yake. Wanafakha fihima, kisha akanyanyua mikono yake akapuliza. Sawa, kwa maana pale alipopiga kulikuwa kuna vumbi, ule mchanga ule aliokuwa na tayamam ulikuwa na nini? Una vumbi. Na unapokuwa umetayamam kwenye mchanga ambao una vumbi nyingi, inapendeza ufanyeje? Upulize, ili ukifuta uso usije ukabaki na nini? Na mivumbi usoni, sababu lengo sio kujipakaza mivumbi. Sio kwamba ukijipakaza mivumbi ndio unakuwa umetayamam, la, ni mikono yako tu kugusa mchanga kisha kufanyaje? Kufuta uso na mikono, khalas. Kwa hiyo Mtume alayhi salam alipopiga mikono yake akakuta kuna vumbi jingi, ndio akapuliza. Ndio hikma ya kufanyaje? Ya kupuliza. Lakini si kila tayammum unataka kufanyaje? Upulize kwenye mikono yako. Thumma masaha bihima wajhahu wa kaffaihi, kisha akawa amefuta kwa mikono yake uso wake na viganja vyake, sallallahu alayhi wasallam. Hii ni hadithi ambayo ameitoa Imam al-Bukhari na Muslim. Na katika riwaya Imam Muslim, thumma daraba biyadayhi al-ardha darbatan wahidatan. Na hii ndio dalili iliyokuwa sahihi inayotegemewa katika masala hii kwamba tayammum darbatun wahida, kwamba tayammum iliyothibiti kwa Mtume alayhi salam ni pigo hilo moja, alipiga ardhi mara moja, darbatan wahida, kama ilivyokuja katika lafdhi hii ya Imam Muslim, thumma daraba biyadayhi al-ardha darbatan wahidatan, akapiga ardhi kwa mikono yake mara moja, kisha akafuta uso wake na viganja vyake viwili kwa pigo hilo moja. Tumeelewana Waislamu? Sheikh anasema fa in daraba marratayn fala ba'sa, akipiga mara mbili hakuna shida. Alula yamsahu biha wajhahu, kwa maana pigo la kwanza atapaka nini? Atapangusa uso wake. Wathania alyadaini, na pigo la pili atapangusa, atafuta mikono yake, kwa maana atapiga mara ya kwanza kisha atafuta uso wake, kisha atapiga mara ya pili atafuta mikono yake. Tumeelewana? Na dalili inayotegemewa katika hili ya kupiga mara mbili ni hadithi ya Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhuma, anasema at-tayammum darbatani, tayammum ni mapigo mawili. Darbatun lilwajhi, pigo la kwanza kwa ajili ya kupangusa uso, wa darbatun lilyadaini ila almirfaqaini, na pigo la pili ni kwa ajili ya kufuta mikono miwili ila almirfaqaini. Sawa, hii hadithi ni hadithi ambayo ameitoa Imamu Ad-Daraqutni, kadhalika Imamu Al-Hakim, wa huwa hadithun dhaif, wameidhofisha wengi katika ahlul ilmi, akiwemo Sheikh Al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi na wengineo. Na sahihi ni kwamba athari hadithi hii ni athari ya Abdullah ibn Umar na haijathibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, pamoja na udhaifu wake, lakini ni athari ya Abdullah ibn Umar, haijathibiti kwa Mtume alayhi salam. Fathabitu anin nabii sallallahu alayhi wasallam, iliyothibiti kwa Mtume alayhi salam ni darba hiyo moja, ni pigo moja tu. Ama pigo la pili Hii imekuja kwa athari hii kutoka kwa Abdullah ibn Umar, wa huwa dhaif, nayo athari hii ni dhaifu. Idhan yuktafa bisahih, inatakiwa watu kutosheka na iliyokuwa sahihi, riwaya iliyothibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo inaelezea kupiga mchanga mara moja tu. Hiyo ndo ambayo imethibiti. Tayib. Kisha Sheikh baada ya kutoa maelekezo hayo namna ya kutayammam, akaleta adilla, akaleta dalili kuhusiana na maelezo hayo ambayo yametangulia. Qala Allahu Ta'ala, asema Allah mtukufu, falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban. Aya ya surati Maida inayoelezea tahara. Anasema Allah tabaraka wa taala, wa in kuntum junuban fatahharu, na mnapokuwa mna janaba jitaharisheni. Wa in kuntum marda, na mtakapokuwa ni wagonjwa, au ala safarin, au mkawa ni wasafiri, au jaa ahadun minkum min alghaiti, au mmoja wenu akapatwa na haja, kwa maana akaenda kukidhi haja, akaenda kukidhi haja kubwa. Au jaa ahadun minkum min alghait, au mmoja wenu akawa amekwenda kukidhi haja kubwa. Falam tajidu ma'an, ndio hapa naendelea, falam tajidu ma'an, mkawa hamjapata maji. Fatayammamu sa'idan tayyiba, basi mtayammam kwa mchanga uliokuwa msafi. Na tumesema sa'idan inatafsiriwa kuwa ni mchanga na inatafsiriwa kuwa ni kila kitu kilichoko juu ya mgongo wa ardhi. Fatayammamu sa'idan tayyiba, basi mtayammam kwa mchanga uliokuwa msafi. Famsahu biwujuhikum, futeni nyuso zenu, panguseni nyuso zenu. Famsahu biwujuhikum, panguseni kwa mikono yenu. Biwujuhikum, nyuso zenu. Wa aidikum minhu, na mikono yenu. Wa aidikum minhu, kwa maana na viganja vyenu. Al-aidi huna ala al-itlaq bimaana ish? Al-kaffaini. Ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min harajin, Allah tabaraka wa taala hataki kuwatilia uzito nyinyi. Allah tabaraka wa taala hataki kuwatilia uzito katika sheria yake. Walakin yuridu liyutahhirakum, bali Allah tabaraka wa taala anataka akutoharisheni. Waliyutimma ni'matahu alaykum, na ili apate kuitimiza neema yake kwenu nyinyi. La'allakum tashkurun, ili mpate kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Fa mahallu shahid, falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Hapa ndio panapokusudiwa mnapokuwa mna janaba au jaa ahadun minkum min alghaiti au lamastum an-nisaa, au mkawa mmewaingilia wake zenu, kwa maana mkapatwa na janaba. Falam tajidu ma'an, mkawa hamjapata maji. Fatayammamu sa'idan tayyiban. Wa an Jabir, pia imamu anasema na hadithi kutoka kwa Jabir. Aya hii ya surati al-Maida ni ndefu, naweza mkailegea kwa ukamilifu wake. Hapa imewekwa kipande tu, mahallu shahidi. Wa an Jabiri anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, na hadithi kutoka kwa Jabir bin Abdullah al-Ansari radhiyallahu ta'ala anhu, kuwa Mtume alayhi salam amesema, u'titu khamsan, nimepewa mambo matano, lam yu'tahunna ahadun min al-anbiya'i qabli, nimepewa mambo matano ambayo hajapewa yoyote katika manabii kabla yangu. Mtume alayhi salam anaelezea mambo matano ambayo ni makhsus kwake yeye, amepewa yeye pekee na hakuna mtume yoyote ambaye amemtangulia katika hayo.
Jambo la kwanza akasema alayhi salam, nusirtu birru'bi masirata shahrin, nimenusuriwa. Nusirtu birru'bi, nimenusuriwa mimi kwa kutiwa hofu katika nyoyo za maadui zangu kwa umbali wa masafa ya mwezi mzima. Masirata shahri, nimenusuriwa mimi birru'bi, kwa kutiwa hofu, kwa kuingizwa hofu, yani fi qulubi al-a'dai, kuingizwa hofu katika nyoyo za maadui wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Masirata ish? Masirata shahri, umbali wa masafa ya kutembea mwezi mzima. Kwa maana Mtume sallallahu alayhi wasallam amenusuriwa kwa Allah tabaraka wa taala kuingiza hofu katika nyoyo za maadui zake. Kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam hata kama atakuwa yuko mbali na maadui zake masafa ya kutembea mwezi mzima, maadui huko waliko wanamuogopa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata kama wako mbali naye, hata kama wako mbali naye. Masafa baina yake Mtume na maadui zake ni shahari, ni masafa ya mwezi mzima, wanakuwa ni wenye kumuogopa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hilo ni kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, sanulqi fi qulubi alladhina kafaru ar-ru'ba bima ashraku billah, tutaingiza katika nyoyo za makafiri hofu ya kukuogopa wewe Mtume, bima ashraku billah, kwa sababu ya wao kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Kitendo cha wao kuwa ni wenye kumshirikisha Allah jalla fi ula, wakawa ni wenye kumkanusha Allah tabaraka wa taala, Allah anatia hofu katika nyoyo zao kumwogopa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Wa hakadha namna makafiri wanapokuwa wanaogopa waumini. Hii ni hofu ambayo Allah ameingiza katika nyoyo zao, na hivyo ndivyo walivyokuwa waumini wa mwanzo, na ndio maana Allah tabaraka wa taala akawajalia kuwa na izza sawa na tamkin, na wakapata nusura kubwa mpaka dini ya Allah ikatangaa. Ni kutokamana na hofu ambayo Allah ameingiza katika nyoyo za maadui kumwogopa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake radhiyallahu ta'ala anhum. Hili ni jambo la kwanza, nusurtu birru'bi masirata shahrin. Jambo la pili, waju'ilat liya al-ardu masjidan wa tahura, na imefanywa ardhi kwa ajili yangu mimi. Waju'ilat liya al-ardu, na imefanywa ardhi kwa ajili yangu mimi, masjidan wa tahura, kuwa ni sehemu ya kuswalia. Masjidan ay makana lis-salah, imejaliwa ardhi kuwa ni sehemu ya kuswalia, wa tahuran, na kuwa ni tahara. Fa ayyuma rajulin, mtu yoyote, adrakatuhu salatu, popote itakapomdiriki sala, falyusalli, basi asali. Ay falyusalli wa huwa fi makanihi, asali hapo hapo alipo, hata kama hayuko msikitini. Fasalatu la takhtasu bil masajid faqat, ibada ya sala si tu kwamba zinaswaliwa misikitini pekee, bali ibada za sala zinaswaliwa popote. Mahala popote ambapo swala itakudiriki, basi unatakiwa ufanyeje? Usimamishe swala. Sawa sawa ndani ya msikiti, nje ya msikiti. Unatakiwa ufanyeje? Usimamishe swala, isipokuwa zile sehemu ambazo zimekuja dalili kubainisha kwamba haifai kuswalia katika maeneo hayo. Kuswali makaburini imekatazwa, sawa. Kuswalia bafuni, sawa sawa, na majalalani haitakiwi kuswalia maeneo hayo ambayo yamekatazwa kuswali katikati ya njia au katikati ya barabara, haifai. Kwa zile sehemu ambazo dalili zimekuja kubainisha kwamba haifai, basi inabaki kuwa haifai. Ama sehemu ambazo Hakuna dalili iliyokuja kubainisha kwamba ni haramu kuswalia sehemu hiyo, haifai kuswalia sehemu hiyo, inabaki kwenye asili yake. Waju'ilat liya al-ardu masjidan wa tahuran. Hilo jambo la pili. Jambo la tatu, walam tahil wa uhillat liya al-ghanaim, na nimehalalishiwa mimi ngawira. Ngawira ambayo ni mali wanazozipata wanazozichukua Waislamu kutoka kwa makafiri wanapokimbia na kuacha miji yao. Wanapokuwa wamewapiga makafiri wakachukua zile mali zao, ngawira. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema jambo la tatu, wa uhillat liyal ghanaimu, na zimehalalishwa kwangu mimi, kwa maana nimehalalishiwa mimi ngawira. Walam tahilla li ahadin qabli, na ngawira hazikuwa ni halali kwa yoyote kabla yangu, kwa maana min al-anbiyai. Walikuwa manabii waliomtangulia Mtume sallallahu alaihi wasallam wanapopata ngawira hawaruhusiwi kula wala hawaruhusiwi kutasarrafi kwa chochote katika hizo ngawira, bali walikuwa wakizichukua hizo ngawira wanaziweka sehemu, unakuja moto kutoka mbinguni unazitafuna, unaziteketeza. Sawa, hii ndio hukumu ya mitume wengine waliotangulia katika upande wa nini, wa ngawira. Ama Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye akaruhusiwa kuchukua na kutumia na kutasarrafi na kugawa kwa Waislamu zile ngawira ambazo zinazopatikana vitani. Kwa hii ni halali kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake, kinyume na mitume wengine waliomtangulia. Hilo ni jambo la ngapi? Jambo la tatu. Tayib, jambo la tatu Mtume alayhi salam akabainisha amehalalishiwa ngawira. Na mahalu shahidi katika hadithi hii na mlango wetu tulionao wa tayammum ni sehemu hii ya pili, ni jambo hili la pili, waju'ilat liya al-ardu masjidan wa tahura. Hapa ndio mahalu ashahidi kwamba Mtume anabainisha alayhi salam kwamba ardhi yote ni tahara, inafaa mtu kutayammam sehemu yoyote. Huko nje pale unatayammam tayari, naam. Uko sehemu ambayo hakuna vumbi utatayammam chini ya ardhi unatayammam, au unaruhusiwa pia kutayammam ukutani tayari, ikiwa ni ukuta ambao una nini, yani zile tofali ambazo haijapigwa plasta na haijapigwa rangi. Hata kama imepigwa plasta, maadamu unaweza kufikia kwenye ule udongo, unaruhusiwa kufanyaje? Kutayammam ukutani. Bali ikiwa ukuta umepigwa rangi au ukuta una mafuta, je, inafaa kutayammam ukuta ambao umepigwa rangi kama kuta zetu hizi za nyumba zimepigwa rangi? Sawa. Ikiwa ukuta huo una vumbi, una athari ya vumbi, inafaa kutayammam juu yake. Ama ikiwa unateleza hauna vumbi, haipendezi kutayammam juu ya ukuta huo. Kwa hiyo kama huna sehemu ya kutayammam isipokuwa ni kwenye ukuta, basi angalia sehemu ambayo ina nini, ina vumbi vumbi. Tayib, wa uhillat li alghanaim. Jambo la nne akasema u'titu shafa'ata, na nimepewa mimi shafaa. Wa u'titu shafa'ata, na nimepewa mimi shafaa, uombezi. Uombezi ambao huu uombezi unaokusudiwa ni shafa'atul udhma. Wa u'titu shafaa, na nimepewa uombezi kuombea watu kwa maana siku ya Kiyama. Wa hiya shafa'atul udhma au ash-shafa'atul kubra au ash-shafa'atul amma, ambayo hii ni shafaa inawahusu Mtume alayhi salam, atawaombea watu wote, ambaye hii ndio shafaa ya kwanza. Wa hiya al-maqamu al-mahmud, hii ndio inaitwa maqamu al-mahmud ambaye amepewa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ash-shafa'atul udhma, ambayo ndio shafaa ya kwanza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Watu siku ya Kiyama watakapokuwa watu wamesimama katika arasati al-qiyama kwa kisimamo kirefu, watu ambao watakuwa katika hali mbaya, watu wanateseka, wako katika hali ya mateso, kwa watu watakuwa wanahangaika na kwenda kwa mitume, wanawaomba wamuombe Allah tabarak wa taala apitishe hukumu, Allah awahesabu waja wake.
Kama ni kuingia motoni, wa kuingia motoni waingie, wa kuingia peponi waingie, kwa sababu hali ile watu tayari wamechoka. Ni hali ambayo inatisha. Watu wataenda kwa Nabii Adam, watakwenda kwa Nabii Musa, watakwenda kwa Nabii Isa na manabii wengine wote. Manabii watakuwa wanakataa. Kila nabii anakuwa anatoa udhuru wake. Mimi leo hii siwezi kufanyaje, kusimama mbele ya Allah nikamuomba, nendeni kwa fulani. Mpaka mwisho Isa atawaambia nendeni kwa nani? Kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa watu wataenda kwa Mtume alayhi salam, kwa sababu yeye ndio amepewa shafaa hii. Ndio anasema ana laha, mimi ndio mwenye nafasi hii ya kuwaombea watu. Kwa hiyo Mtume alayhi salam atafanya shafaa kuwaombea watu wote fi bad'il hisabi, kwa lengo la watu kuhesabiwa. Hii ni shafaa ili Allah tabaraka wa taala apitishe hesabu. Sio shafaa ya kwamba Allah wasamehe watu awaingize peponi, la, ipo shafaa nyingine, zipo shafaa nyingine, lakini hii shafaatul udhma ni hasa kwa Mtume alayhi salam, ambayo atawaombea, atamuomba Allah tabaraka wa taala apitishe hesabu na hukumu kwa waja wake. Tumeelewana? Kwa hili ni hasa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Jambo la tano akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa kana an-nabiyyu ay min al-anbiya'i qablahu, na alikuwa nabii katika manabii waliomtangulia, yub'athu ila qaumihi khassatan, alikuwa kila nabii katika manabii walionitangulia akitumwa kwenda kwa watu wake maalum. Yub'athu ila qaumihi khassa, akitumwa kwenda kwa watu wake maalum. Wa bu'ithtu ila nnasi ammatan, lakini mimi nimetumwa kwa watu wote, lakini mimi nimetumwa kwa watu wote. Muttafaqun alayhi. Kwa hadithi hii inabainisha manzilatu nabii sallallahu alayhi wasallam, inabainisha nafasi ya Mtume alayhi salam inda Allah, kwa Allah tabaraka wa taala, wa annaha manzilatun adhima, na kwamba nafasi ya Mtume alayhi salam ni nafasi iliyokuwa ya juu. Lakini pia hadithi inabainisha tafadhulu baina al-anbiya bifadlin min Allah, kutofautiana na kuzidiana mitume katika zile fadhila za Allah tabaraka wa taala. Mitume alayhimus salam yatafadhalun, wanatofautiana katika zile fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana tunaona hapa Mtume alayhi salam amewazidi mitume wengine katika baadhi ya fadhila, ikiwemo hizi ambazo Allah tabaraka wa taala amemhusisha peke yake tofauti na mitume wengine alayhimus salam. Tayib. Kisha Sheikh anasema baada ya kubainisha dalili hizi zinazohusiana na tayammum juu ya ardhi, akasema waman alayhi hadathun asghara, na mtu ambaye atakayekuwa na hadathi ndogo, lam yahilla lahu, ay lam yahilla lahu ma yati min alibadat, si halali kwa mtu huyo kufanya mambo yafuatayo. Mtu ambaye yani mtu anapokuwa na hadathi ndogo si halali kwake kufanya mambo haya yafuatayo. Moja, an yusallia fala yajuzu wala yahillu, si halali kwa muhdith hadathan asghara, mtu ambaye anakuwa na hadathi ndogo si halali kwake yeye an yusallia, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la tuqbalu salatun man ahdatha hatta yatawadda, haikubaliwi sala ya mtu ambaye atakapokuwa ametengua udhu mpaka ashike udhu. Pia katika lafdhi la yaqbalu Allahu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawadda, hadithi ya Abi Huraira, mmoja wenu haikubaliwi sala yake, Allah tabaraka wa taala haikubali sala yake atakapotengukiwa na udhu mpaka ashike udhu. Kwa unapokuwa umetengukiwa na udhu ambayo ni hadathi ndogo, huruhusiwi kuswali, si halali kwako wewe kuswali, na ukiswali fa salatuka batila, Swala yako inakuwa ni batili. Wa ajmaa alulama ala dhalika, na maulama wamekubaliana juu ya jambo hilo. Thaniyan, jambo la pili katika mambo ambayo hayafai kwa mtu ambaye mwenye hadathi ndogo, wala an yatufa bilbaiti, pia si halali kwa mtu akiwa ana hadathi ndogo kutufu katika nyumba tukufu, yani haifai kufanya tawafu kuzunguka ile nyumba ya Al-Kaaba, haifai. Inatakiwa na ni sharti mtu atie udhu, inatakiwa na ni sharti atie udhu ndio aanze tawafu. Ufanye tawafu ukiwa msafi. Fayahrumu ala almuhdithi an yatufa bilbaiti, haifai kwa muhdith kutufu katika nyumba tukufu, kama alivyosema Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, at-tawafu bilbaiti salatun. Abdullah ibn Abbas anasema kutufu katika nyumba ya Al-Kaaba, kutufu katika nyumba tukufu Al-Kaaba ni sala, tawafu ni sala. Illa annakum tatakallamuna fihi, isipokuwa tu mmeruhusiwa kuongea, lakini ile ibada ya tawafu ni sala, isipokuwa tu ibada hiyo watu wameruhusiwa kufanyaje? Kuongea. Unaruhusiwa kufanya tawafu na huku unazungumza na mwenzako, lakini Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu anasema kuwa ni sala, na athari hii ameitoa Imamu Tirmidhi na Imamu An-Nasai na ameisahihisha Sheikh Al-Albani. Wa huwa qawlu jamaati ahli al-ilmi, na hii ni kauli ya jamahir ahli al-ilmi ya kwamba haifai, si halali kwa mtu anapokuwa hayuko tahara kutufu katika nyumba tukufu ya Al-Kaaba, kwa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyomwambia Aisha radhiyallahu ta'ala anha katika hijjatul wada'i alipopatwa na ada yake ya mwezi. Aisha alipatwa na ada yake ya mwezi akiwa haji. Mtume alayhi salam akamwamrisha Aisha kwa kumwambia, if'ali ma yaf'alu alhaju, fanya kila kitu wanachokifanya mahujaji, ghaira alla tatufi, isipokuwa usifanye tawafu. Ghaira alla tatufi bilbaiti, isipokuwa tu usifanye tawafu. Fanya ibada zingine zote wanazozifanya mahujaji, fanya matendo mengine yote wanayoyafanya mahujaji, lakini tu usitufu Al-Kaaba, usizunguke Al-Kaaba hatta tatuhuri, mpaka ufanyeje? Mpaka utakapotoharika. Hadithi ameitoa Imamu al-Bukhari kadhalika na Imamu Muslim. Jambo la tatu katika mambo ambayo si halali kwa mtu ambaye ni muhdith hadathan asghara kuyafanya, wala yamassa almushafa, na wala asiguse msahafu. Mtu anapokuwa hayuko tahara, kwa maana anapokuwa ana hadathi ndogo, hana udhu, haitakikani kwake yeye kugusa msahafu. Wa hadha qawlu jamahiri ahli alilmi, na hii ni kauli ya wengi katika ahlul ilmi. Wengi katika ahlul ilmi wanasema hivyo kwamba mtu anapokuwa hayuko tahara haifai kugusa msahafu, kugusa msahafu. Lihadithi Amri ibn Hazmi, kwa hadithi ya Amri ibn Hazmi radhiyallahu anhu, wa fihi wala yamassu alqur'ana illa tahirun, na haifai kugusa Qur'ani isipokuwa mtu ambaye yuko tahara. Wala yamassu alqur'ana illa tahirun. Athari hii ameitoa Imamu Malik katika Muwatta. Warawahu aidha Ad-Daraqutni, pia athari hii ameitoa Imam Ad-Daraqutni wal Baihaqi na Imam Al-Baihaqi an Ibn Amr ibn Umar, kutoka kwa Abdullah ibn Umar. Hadithi hii pia ameipokea Imamu Ad-Daraqutni na Imamu Al-Baihaqi kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhu, radhiyallahu ta'ala anhuma, na ameisahihisha Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala. Idhan mtu anapokuwa yupo katika hadathi ndogo haitakikani kugusa msahafu, na si katika adabu kugusa msahafu hali ya kuwa hauna udhu. Inatakiwa unapokuwa unataka kugusa msahafu uwe katika hali ya usafi. Wayazidu man alayhi hadathun akbara, kisha imamu anasema na anazidishiwa mtu ambaye anayekuwa na hadathi kubwa. Kwa maana mtu anapokuwa na hadathi kubwa, yuzadu alayhi, anazidishiwa baadhi ya mambo ambayo hatakiwi kuyafanya. Hayo yaliyopita matatu ni mtu mwenye hadathi ndogo, haruhusiwi kuyafanya, haruhusiwi kuswali, haruhusiwi kufanya tawafu, haruhusiwi kushika msahafu. Sasa mtu mwenye hadathi kubwa, mtu ana janaba, mtu ana janaba au mtu ana hedhi, mwanamke huyo, au ana nifasi, anazidishiwa mtu huyo jambo lingine, annahu la yaqra'u shay'an min alquran. Mtu mwenye hadathi kubwa baada ya hayo matatu yaliyopita anazidishiwa jambo lingine. Ni jambo gani? Jambo la kwanza, Sheikh anasema annahu la yaqra'u shay'an min alquran, hasomi chochote katika Qur'ani, haruhusiwi kusoma Qur'ani. Kwa maana mtu akiwa na janaba haruhusiwi kusoma Qur'ani. Kadhalika mtu mwanamke akiwa katika hedhi au katika nifasi haruhusiwi kusoma Qur'ani. Jambo la kwanza hilo, annahu la yaqra'u shay'an min alquran. Thaniyan, jambo la pili, wala yalbathu fil masjidi bila wudhu'in, na wala haruhusiwi kuketi msikitini bila ya udhu. Jambo la pili, mtu mwenye hadathi kubwa haruhusiwi kuketi msikitini bighairi wudhu'in, pasina udhu. Kwa maana idha tawaddaa aljunubu, mtu mwenye janaba akitia udhu, jaza lahu almakthu fi almasjid, anaruhusiwa kukaa msikitini. Wa amma biduni alwudhu fala yajuzu lahu ish almakthu fi almasjid, amma bila kutia udhu mwenye janaba haruhusiwi kuketi msikitini. Ama alubur, ama kupita njia, ikawa njia iko msikitini, au mtu kuna kitu amesahau, kuna kitu anakifuata msikitini, yani anakwenda anapita tu, anachukua kitu chake anaondoka, la yalbath, hana nia ya kuketi, hadha la bas, hakuna shida, hakuna shida. Kilichokatazwa wanasema maulama ni almukthu fil masjid, ni ile mtu kuketi msikitini. Ama kupita njia anaruhusiwa kupita, au kama anaingia tu anachukua kitu mara moja anatoka, la basa. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi siku moja alimwambia Aisha, na wilini na kuomba nichukulie mswala fil masjid, msikitini. Aisha akamwambia niko katika siku zangu, niko katika haidhi. Mtume alayhi salam akamwambia inna haidhataki laysat biyadik, kwamba hedhi hiyo haiko mikononi mwako, hedhi hiyo ulionayo haiko mkononi, nichukulie mswala msikitini. Kwa maana ingia msikitini, chukua mswala niletee, kwa sababu hedhi uko katika ada yako ndiyo, lakini ada yako haiko mikononi. Hii ni dalili ambayo wanatumia maulama juu ya kujuzu mwanamke akiwa katika hedhi kuingia msikitini. Ama kukaa kwa muda mrefu, hapa ndo kuna khilafu. Sawa sawa, eh? Naam. Na masala hii maelezo ya wanachuoni insha Allah tutakuja eleza majlisi itakayofuata. Tutakuja kutaja aqwali za wanachuoni juu ya mtu mwenye janaba kuketi msikitini na kuto kuketi, Yani kufaa na kutokufaa. Tutaeleza na kubainisha hukumu, kauli yenye nguvu katika masala. Kadhalika tutakuja kuelezea hukumu ya mwanamke mwenye hedhi au mwenye nifasi kusoma Qur'ani. Sawa sawa, eh? Tutakuja elezea insha Allahu taala. Hapa namalizia tu maelezo ya shekhe ili tufunge darsa, kisha maelezo ya wanachuoni kuhusiana na masala hizi mbili tutakuja elezea darsa itakayofuata biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hiyo anasema wala yalbathu fil masjid bila wudhu, haruhusiwi mtu kuketi msikitini bila ya udhu. Kwa maana hii ni kauli katika kauli za wanachuoni kwamba mwenye janaba akitia udhu anaruhusiwa kukaa msikitini, lakini kwa muda ambao hajatia udhu haruhusiwi kukaa msikitini. Watazidu alhaidhu wanufasau, na wanazidisha wanawake walio katika ada zao na wanawake walio katika nifasi, kwa maana wanazidishiwa. Kuna mambo ambayo kwa wao yanazidi, yanazidi kuwa ni haramu, haifai kwa wao kuyafanya wanawake ambao wako katika ada zao za mwezi au katika nifasi. Yanazidi mambo gani? Jambo la kwanza, annaha la tasumu, kwamba mwanamke akiwa katika ada yake, akiwa katika hedhi hafungi. La yajibu alaiha adaan wala yasihu minha, si wajibu kwake kufunga adaan mwezi wa Ramadhani, wala haisihi mwanamke akifunga akiwa katika ada yake, haisihi, lakini atakujalipa baada ya kumalizika Ramadhani zile siku alizofungulia kwa sababu ya dharura yake, atakujalipa kama alivyosema Aisha radhiallahu ta'ala anha kwamba kana yusibuna dhalika, tulikuwa tukisibiwa na hedhi wakati wa Mtume alayhi salam, fanu'maru biqada'i sawmi wala nu'maru biqada'i sala, tukiamrisha kulipa funga lakini hatuamrishi kulipa nini? Sala, kwa sababu swala ni zitakuwa ni nyingi sana, watakuwa zitakazokuwa zimewapita, kwa hiyo kuzilipa kwa wao kunakuwa na uzito. Ama saumu zinahesabika. Hilo jambo la kwanza katika mambo ambayo yanazidi kwa wanawake wenye hedhi au nifasi, hairuhusiwi kwa wao kufunga. Wala yahillu wat'uha, jambo la pili pia si halali kumwingilia mwanamke akiwa katika hedhi au nifasi. Fawat'u alhaidhi wan-nufasai, kumwingilia mwanamke akiwa katika period au mwanamke akiwa katika nifasi, muharramun, jambo hilo ni la haram, na tumeelezea katika kabira iliyopita katika kitabu al-Kabairi katika mlango wa liwati, tumeelezea kwamba ni haramu mwanamume kumwingilia mke wake akiwa katika hedhi, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, fa'tazilu an-nisaa fil mahidhi, jitengeni na wake zenu wanapokuwa katika hedhi, wala taqrabuhunna hatta yatuhurna, na wala msiwakurubie, kwa maana kwa kuwaingilia mpaka watakapotoharika wakaoga. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema isna'u kulla shay'in, fanyeni kila kitu kwa wake zenu, illa nikaha, isipokuwa tendo la ndoa peke yake. Kwamba mnapokuwa na wake zenu wako period, mnaruhusiwa kucheza nao, sawa, mshike shike mke wako popote, isipokuwa tendo la ndoa. Na wanasema wanachuoni kwamba anaruhusiwa mwanamume kumchezea mke wake akiwa katika siku zake, ma baina as-surra, ay ma fawqa as-surra, sehemu ya juu ya kitovu, sawa, juu ya kitovu hapa kwenda mpaka kichwani huko unaruhusiwa kumchezea mke wako, au kuanzia magotini kushuka chini unaruhusiwa kumchezea mke wako. Ama kutoka magotini kuja juu au kutoka kitovuni kushuka chini, mushkila, sawa, hiyo ni sehemu ya hatari, hutakiwi kufanyaje? Kusogelea. Na hii ndio maana ya maneno ya Mtume alayhi salam, isna'u kulla shay'in, fanyeni kila kitu isipokuwa tendo la ndoa. Kwa maana kwa yule ambaye anaamini na hahofii kuingia kufanya haramu, lakini kwa wewe ambaye unajijua kwamba ukicheza na mke wako hatimaye utafanya tendo la ndoa, basi usicheze naye akiwa katika ada yake.
Usicheze naye shekhi, jiepushe ili usije ukafanya nini, ukafanya haramu, kwa sababu wengine wanafanya haramu kwa sababu ya kufanya hii miqaddimati, kucheza na wake zao. Akishindwa kumuingilia katika tupu yake ya mbele, anamuingilia tupu yake ya nyuma. Wa na'udhu billahi min dhalika. Kwa hivyo jambo la mwisho Sheikh anasema wala talaquha. Jambo la tatu, jambo la pili anasema si halali kumwingilia, na jambo la tatu wala talaquha, na wala si halali kumpa talaka mwanamke akiwa katika hedhi. Si halali kumpa talaka mwanamke akiwa katika hedhi au akiwa katika nifasi. Wala talaquha, wala si halali kumpa talaka mwanamke akiwa katika hedhi. Na masala hii insha Allah pia inahitaji tafsiri, inahitaji maelezo wanachuoni. Insha Allah tutakuja elezea akwali za wanachuoni. Je, inafaa kumpa talaka mwanamke akiwa katika hedhi au haifai? Na je, unapokuwa umempa inahesabika au haihesabiki? Tutakujaona insha Allah taala akwali za wanachuoni katika masala hii. Kwa leo insha Allah tutabakia hapa na maelezo haya ya Shekhe rahimahullahu taala. Haya ambayo tumeyasikia kwamba hayafai kwa mwenye janaba tuyazingatie, hayafai kwa mwenye hadathi ndogo tuyazingatie, hayafai kwa wanawake wenye hedhi, haya yanawahusu wanawake. Wanawake wenye kusikia sauti hii au nyinyi wenye wake muwafikishie, muwafundishe wake zenu, muwafundishe watoto wenu kwamba wanapokuwa katika hali za ada zao ni mambo gani wanatakiwa wajiweke nayo mbali. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.